Kweli haziwezi kufunguliwa hali ikiwa ndio ile. Na mtazamaji, tukitoka kule Kibra, wacha sasa tuelekeze jicho letu hadi kaunti ya Kisumu alikokita kambi mwanahabari wetu Ouko Okusa. Ouko, Kisumu hali iko vipi? Tunavyokiona sisi ni kwamba kumetulia. Je, ni ukweli au la?
Kwa kweli kumetulia, kumekuwa na hali ya sintofahamu hapo mbeleni, lakini kwa sasa tunaweza sema ya kwamba kumeweza kutulia. Hata vile unavyoona nyuma, baadhi ya mabarabara hapa zimetulia na hakuna rapsha yoyote tumeshuhudia tangu asubuhi, ingawaje kulikuwa na shida kiasi tu upande wa jua kali wakati baadhi ya waandamanaji walikuwa wamekabiliana pale na polisi na baadaye, lakini polisi waliweza kutuliza hali na mambo yakawa vile ilivyo kwa sasa, ingawaje wafanyabiashara wengi wameamua kufunga maduka zao wakihofia pengine waandamanaji hawa hapa huenda wakaingia huko ndani na pengine kuwapora. Hapo mbeleni tuliweza kuzungumza na kamishna wa kaunti ya Kisumu Bwana Hassan Al Hassan ambaye alituambia ya kwamba wameongeza idadi ya maafisa wa polisi ili kuhakikisha ya kwamba usalama umehudumishwa jijini Kisumu, na pia aliweza kutueleza ya kwamba kuna watu kadhaa, hakutuepea idadi kamili, lakini alisema kuna watu kadhaa wameweza kunaswa na watafikishwa kotini siku zijazo. Tena aliweza kutueleza ya kwamba kuna mipango ya kuhakikisha ya kwamba zile mashule yenye serikali ilikuwa imesema ya kwamba ziweze kufunguliwa, alitueleza ya kwamba watakuwa wanahakikisha kwamba usalama imepelekwa kwa hizo mashule na kuhakikisha ya kwamba hali ama shughuli ya kufundisha wanafunzi inaweza kuendelea bila tashwishi. Kwa hivyo hapo mbeleni pia tuliweza kukutana na kundi la waandamanaji upande wa Manyatta wakiongozwa na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kisumu wakiandamana barabarani upande wa Manyatta wakielekea huko sehemu ya Kondele, lakini baadaye waliweza kutawanyishwa na maafisa wa polisi. Kwa hivyo hadi sasa ni hali ya utulivu, lakini bado kuna hiyo pia hali ya sintofahamu, kwani wakazi bado wanahofia ya kwamba pengine kukawa na rabsha hapa na pale. Kwako Frida, sorry.
Frida, Farida, zote zinakubalika huko Okusa. Asante sana kwa kutupatia taswira ya jinsi hali ilivyo katika eneo hilo la Kisumu. Mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba hali ipo shwari kufikia sasa. Tukitoka Kisumu sasa turudi hapa jijini Nairobi alikokita kambi mwanahabari wetu Sydney Chazima. Awali tulikuwa tumeungana naye na Sydney yupo Embakasi. Sydney, hebu tupatie taswira kamili ya jinsi hali ilivyo Embakasi.
Naam, Frida, shukran. Tumeondoka katika uwanja wa Jacaranda na kuja huku katika eneo la Umoja ambapo tunaangalia tu na kupiga taswira jinsi ya mambo yanavyoendelea hapa. Na kumbuka kwamba hapo jana kulikuwa na tatizo kidogo kuhusu uchukuzi wa watu na biashara za watu kufunguliwa, lakini tukiangalia huku kando sasa, Fidel kama anaweza kuonesha, angalia barabara ya Outer Ring hii. Ukiangalia vizuri, ngoja kidogo, kuna gari. Ukiangalia Outer Ring utaona barabara hii ina magari mengi kiasi kuliko hapo jana, na kuashiria kwamba shughuli za uchukuzi zinaendelea sasa kwa kasi yake. Tumeweza kuona magari ya uchukuzi ambayo ni almaarufu matatu yakija hapa, unaangalia ndani unaona abiria wako katika kiasi chao kwa wingi wao, na tunaona pia hapa katika stage hii ya uchukuzi tunaona kwamba kuna makanga wako hapa wanaendeleza shughuli zao. Kuna watoto hapa pia, nashangaa kwa nini wajaenda shule, kwa serikali ilitangaza jana waende shule. Tukuje upande huu, unaweza endelea kuona biashara tu zimefunguliwa hapa katika eneo hili la Mtindwa, ambapo hapo jana shughuli hizi hazikuwezekana. Ukiangalia hapa nyuma kuna picha ambayo inanifurahisha kulingana na kule napotoka katika sehemu ya magharibi. Ukiona pale kuna kuku, picha hii inanifurahisha kwamba kuna biashara zinaendelea hapa, na bwana huyu naona ako katika simu yake akiangalia pengine ni M-Pesa zake zimeingia ama hazijaingia. Tukisonga zaidi mbele, unaona tu ni shughuli ama eneo hili linaendelea kuja katika hali ya uhai kama kulingana na ilivyokuwa jana. Kulikuwa na ghasia hapa Na watu walikuwa wamehofia kidogo kutokea kuonekana nje na kuendelea na shughuli zao. Na Frida, tumetoka pale katika uwanja wa Jacaranda ambapo tuliwacha kama polisi pia wanazidi kupunguka punguka kidogo, kwani hali ya utulivu ilikuwa imerejea kiasi, na tukaona kwamba pia wale maafisa wa NYS kutoka idara ya NYS wameweza kupunguza pia na kuelekea maeneo mengine kwa minajili tu ya kuendeleza shughuli hii ya kulinda amani na kupambana na waandamanaji ambao pengine wametokea katika sehemu zozote zile. Naam, kufikia sasa ni hali tu inavyoendelea katika barabara hii ya Outer Ring, na nimekueleza kwamba hali ya amani ama utulivu inaendelea hapa, na utaona kwamba kuna watu wengi sana ambao wanaeleza kuendelea kufanikisha shughuli zao za biashara. Na Frida, kuna swali ambalo uliniuliza wakati uliopita kabla nimalize. Uliuliza kwamba nilikuwa na kofia hapa, uliuliza ni ya nini? Naweza kukujuza kwamba hii ni vazi tu la kunikinga kipara changu kutokana na hali ya jua ambayo iko katika sehemu hii, ambapo nikiendelea kutafuta zile updates nikikuletea najikinga kidogo kutokana na jua hili. Narudisha kwako studio, Frida.
Naam, ukiendelea kukinga kipara, labda Sydney Chazima sitakuachilia. Nataka tu kidogo uweze kuzungumza nao wafanyibiashara, watujuze ndio wamefungua biashara zao leo, lakini hali ya biashara iko vipi? Kuna watu ambao wamejitokeza, haswa huyo wa kuuza kuku. Je, amepata mteja ama bado tu kuku wako pale wanasalia tu kuchinjwa baadaye?
Shukran, shukran Frida, wacha nikupeleke pale moja kwa moja kwa bwana huyu, na hapo awali niliweza kuona kwamba aliwatoa kuku wanne hivi. Sijui kama ni hoteli ambayo iko hapa ama mkahawa ulikuwa umenunua ama ni mtu wa kibinafsi ambaye alikuwa amenunua, lakini tunazidi kujongea karibu naye ili aweze kutueleza biashara yake imeendelea vipi. Kakangu, vipi? Nimeambiwa nikuje nikuulize biashara yako inaendelea vipi. Kidogo usiogope. Tuanze na jina lako, utueleze unaitwa nani na biashara inaendeleaje leo.
Kwanza nicheke kwa maandamano. Nasikia najua.
Mambo yanaendeleaje hapa?
Mambo hapa kumetulia.
Na tunaona kwamba umefungua biashara leo. Jana ulikuwa hapa
Jana nilikuwa hapa hapa.
na kulikuwaje?
Kulikuwa kukuli hivi, although movement ilikuwa kidogo.
Nimeona umetoa kama kuku nne hivi ama kuku wanne hivi umewatoa hapa. Sijui walikuwa wanaenda wapi ama ni mteja alikuwa amekuja hapa.
Au nimeweka kwa store. Security pia ni muhimu, jua tujui kutakuwaje.
Mmepata fununu kwamba kuna vijana sijui wanatoka kule chini wanakuja huku. Je, ni kweli?
Ni kweli tunasikia fununu lakini hatuko sure. Although tuko na although network iko, kama wako tutajua tu.
Umeuza kiasi gani kufikia wakati huu?
Kwa wakati huu sales iko down kidogo. Najua watu watokelezee, lakini tuna hope kutakuwa kupoa.
Naam, Frida, ndugu yangu hapa ni mchache wa maneno. Wanasema wanabiashara mambo yao ni pesa, si maneno. Naweza nikurudishe studio ili uendelee mahali kwingine. Ananiambia kwamba tuongee kando ili aone kama atanishikia kuku mmoja ama wawili niende nao nyumbani. Frida.
Sawa sawa, asante sana Sydney, sijui mbona nakuita Sydney Chazima kwa taarifa hiyo njema na taarifa kuntu ambayo umetuletea kutoka upande wa Embakasi. Na mtazamaji, tukiachana na Sydney, tuelekee sasa kwa mwanahabari wetu Bridget Ngana atujuze jamani aliko, hali iko vipi? Bridget, natumai kwamba upo Nakuru kama sijakosea, hali iko vipi upande wa kwako?
Naam, Frida, niko eneo la Kaptembwa na hapa ni Stima Line, na hapa nilipo ndipo mmoja ya watu wawili ambao walifariki hapo jana wakati wa maandamano, walipigwa risasi katika eneo hili. Kufikia sasa ni hali tete, yani kuna utulivu lakini hali ni tete. Mapolisi ama maafisa wa polisi wanaendelea wakishika doria katika eneo hili. Ukiangalia pale wamejiweka, wamekita kambi kujaribu kuonyesha kuwa wapo imara na wako tayari kukabiliana na vurugu yoyote ambayo itaweza kuibuka wakati wote. Sasa kuna ile hisia kuwa bado kuna uwezekano wa kuwa na rabsha katika eneo hili. Eneo hili ndilo ngome la kitovu ama ubabe wa wanasiasa wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga, na katika eneo hili pia ndipo ameweza kufanya kampeni zake kadha wa kadha, na hadi sasa pia ana wafuasi wake ama ana wafuasi wengi sana katika eneo hili. Upande wa mkono wangu wa kushoto Upande huo ndio uwanja wa Mazembe, na pia katika eneo hilo maafisa wa polisi pia wameweza kushika doria pale. Kulikuwa na lori la polisi hapo, lakini wameondoka wakielekea chini, upande wa chini. Lakini niko hapa kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wameathirika na maandamano haya, na hawa ni wale wafanyabiashara wadogo katika eneo hili la Kaptembwa ambao wanategemea pia wakazi wa hapa kuwa wateja wao, na nataka tu kuzungumza naye atueleze ilikuwa vipi na ni hasara gani ameweza kupokea. Karibu sana. Tueleze majina yako na ni nini ambacho kilifanyika katika maandamano ya jana.
Okay, kwa majina naitwa Joseph Smart. Wakaaji hapa wananijua kama Joseph Smart. Mimi ni mwanabiashara hapa. Jana kulikuwa na maandamano kidogo katika hapa mnapoona hapa hivi kuna mmoja wa waandamanaji mwenye aliuliwa hapa. Sasa katika ile pilika pilika kukakuwa na ile nivute nikuvute kwa mapolisi na wale vijana. Wali manage kuvunja duka moja yangu pale na ya my sister na my dad, na wakaiba vitu mingi sana. Kulikuwa na electronics, kulikuwa na furnitures na kulikuwa na meza za glass, kulikuwa na vitu mingi sana na manguo.
Hebu tufafanue, haya yalifanyika baada ya mtu kuuawa, si wakati wa maandamano.
Senye alishaua huyo mtu, huyo askari alikimbilia huko ndani kwa plot. Sasa wao walikuwa wanamtafuta huko ndani. Walimanage kupiga ile verification na wakamkosa, lakini baadaye wakavunja hiyo duka na wakaiba hizo vitu zote. Walivunja wakianza kubeba mattress, wakabeba electronics. Walimanage kuiba vitu mingi sana. Baka walienda baka kwa sitting room na wakachukua vitu zote.
Wewe ni mkazi wa hapa, tueleze tu wakati kama huu hali tete ikiwa hapa unahisi vipi, na ni mara ya mwisho wa kushuhudia rabsha kiasi hii?
Okay, hii ni ngome ya upinzani kwa kuwa hapa hivi ndio Azimio iko na watu wengi sana. Na hapa baada ya miaka 5 huwa tunakimbia. Nauliza je serikali, mpaka lini tutasimamisha hii kukimbia? Juu sasa kama sasa hivi ukiangalia hawa waongozi wetu wa kutoka Central, wao wanapiga kelele huko. Wajui kama huku hivi tunaumiaga. Mtu akipiga kelele pale hivyo anaakisha moto na hajui moto itapoa lini. So kwa hivyo sisi wenyewe tunaona tumewachiliwa. Gachagua anasema pale ati ameweka ati security hapa na pale, lakini nakwambia ukweli hapa hakuna security. Askari walishindwa kumanage, kuprotect wananchi. Wananchi wenyewe unless wachukue mikono yao wapigane na hawa watu ama waamue kenye kitaumana kiumane, juu kumeharibika. Saa hizi hapa hivi hatunaga security. Ukiangalia kama upande huku chini, askari kukiwa senye kuna maandamano wanaendaga kuzuia upande ya juu. Huku chini tunachago peke yetu. Wanabiashara huku hivi wanaga security. Hapa ni mtu ajirinde. Na sasa ndio hapa hivi tunaamua kama sisi wenyewe, kama askari wawezi turinda, sisi wenyewe tutafute mbinu yenye tutajirinda sisi wenyewe.
Aya, pole sana, huyo ameonekana kughadhabika na swala ambalo ama tukio ambalo alipata, duka lake na la wazazi wake pia liliweza kuharibiwa katika uharibifu. Lakini wacha tu tuwaelekeze muweze kuona jinsi hali ilivyo katika barabara hizi hapa Kaptembwa. Tumeweza kupita hii leo kwa sababu hapo jana tungeweza kufika hapa. Kuna maeneo katika barabara hii ambayo yanaonyesha kuwa moto ilikuwa imewashwa, lakini watu wameweza kuendelea kutembea kwenye barabara, lakini kuna ile hali ya sintofahamu na pia kuna ile hali ya maafisa wa polisi ama usalama kupiga doria. Pia naweza eleza watazamaji kuwa kuna ile harufu ya vitoza machozi, lakini hazijarushwa hapa tulipo, lakini tunaweza kuzihisia, kwani tunaweza kuzihisi kwa mapua yetu. Ni hali ilivyo hapa Kaptembwa, kaunti ya Nakuru, na kweli kuna hali ya utulivu, lakini hatujui itakuwa kwa muda upi, lakini maafisa wa usalama wako hapa kusaidia ama kujaribu kuzuia uharibifu wa mali. Nitawapasha mengi na zaidi katika taarifa zetu za baadaye.